Bwana makofi. Pigie Bwana makofi mazuri. Watoto wa kanisa hili wameperform, wamepita. Nimepata B plus, nimepata B strong, nimepata max, wako wanaleta max. Kuna mtoto mmoja kule Nairobi A minus. A minus. Bwana asifiwe. Tupigie tu Bwana makofi. Let us celebrate our children. Kuna wale ambao watoto wao walikuwa wanakuja kusema baba huyu sasa hata sijui kama atapata tu hata D peke yake. Wamepata wote C plus. Haleluya. Kwa hivyo nasimama hapa nikishukuru Mungu kwa sababu maombi yetu haiendi bure. Maombi yetu haiendi bure. Ina matunda. Sasa nangoja wale wamama walikuwa wanalia sasa wakilia, niko pia nawaangalia nione sasa kama mtaongea tu ama mtaleta kitu. Bwana asifiwe sana. Sio ni sawa? Yaani sasa iko shida. Shida iliyo. Ewene wele na kholele kama Yesu wicha khwaloma oli asandi. Mara asandi ni ndulere ngokho bara ko sindu sila. Sikario? Iko shida. Basi asante. Tupige Yesu makofi. Hii madhabahu inaongea. Inaongea, inabeba. Kina Metri ni hawa, Metri sasa ndiye amebarikiwa kwa wote kwa sababu watoto wake wote sasa wamepita. Yeye amebarikiwa. Unajua kuwa na watoto na wapite wote. Metri ni watoto wake wote university material. Wote. It's not a joke. It's not a joke. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na mali, lakini watoto is a grace. Somebody say grace. Na nguvu ya madhabahu. Nakumbuka mtoto wake akiingia shule, sijui tu wiki la kwanza wanachoma shule. Baada ya wiki mbili tena wakachoma shule. Tano sijui tena fuata wakachoma shule. Sijui imechoma sijui mara tano ama mara ngapi? Mara sita. Yes. Shule imechoma 6 times Sigalame Boys. Lakini nimwambia mtoto atapita. So mwaka mpya kwa sisi kama wana revival umeanza vizuri? So umeanza vizuri? Sasa I hope hata hao tu wakisema tu ushuhuda na tunamaliza tuende nyumbani. Kwani iko shida? Basi wacha nione wale watoto walifanya mitihani. Wazazi wale ambao wanataka kutoa ushuhuda. Unajua ushuhuda silazimishi mtu, ni mtu anataka. Mwenye anasema mimi nataka nitoe ushuhuda. Asante. Asante.
Baba Askofu, washirika, Mwami avume. Mimi nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya umbali ambaye amenitoa na watoto wangu. Leo hii nasimama kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miujiza ambayo alinitendea katika familia yangu. Mwami avume. Mbuliranga bali kamaya, lero kamaya kekholekhe washa. Mwami avume. Na nilisema mpaka nitaingia kanisani nimshukuru Mungu kwa matendo mazuri ambayo ametendea msichana wangu. Bwana asifiwe. Baba Askofu, nilikuwa na mtoto na machanja. Sijui kama huyu mtoto amekuja. Na huyo mtoto alikuwa msumbufu sana.
Mwana omukhana mala alikuwa msumbufu sana, lakini nikaendelea kumuombea, na katika hiyo shule pia nikawa na yatima ninalipia.
Yes.
Kuna mtoto alifanyia shule yangu, baba yake alikufa, na nikaenda county government nikaomba wampatie scholarship. Kwa hivyo wakapatana darasa moja na msichana yangu. County government ikaniambia scholarship kama tunapatiana umtafutie boarding school. Nikasema huyu mtoto aende tu na machanja. Wakaniambia hakikisha huyo mtoto anafika shuleni, wewe mwenyewe ugharamie transport, sisi tutalipa fees. Bwana asifiwe. Nibanyola na nende mukilasi no mwana wange. Omwana wange aba namba 65, na niyo ino yeni endemelanga aba namba 2. Ikakuwa challenge. Bwana asifiwe. Nikaambia Mungu hii ni mtihani. Bwana asifiwe. Kwa ufupi bana bawele mwana jana bana ange isukuli alikakosile. Nikaenda shuleni nikaambia Madamu Anyanga, huyu mtoto mimi nitakuwa yeye, kwa sababu mimi nataka watoto wangu wasome. Na jinsi nilitandika yeye, walimu wote waliogopa na nikatoka. So juzi yeye marks ambayo huwa ananiletea the highest mark ni D minus. So nikasema D minus zote pelekea mama ataangalia, mimi sitaki mambo ya D minus. Bwana asifiwe. Mwami afume. So ilikuwa inajulikana walikuja na report cards yake, namwambia usinilete. Sababu najua marks yako, mimi najua. Bwana asifiwe. Kwa holiday kabla marks hajatoka nikamwambia na wewe unajua mambo yako, nikupeleke tu NYS mapema kwa sababu wewe ni mtu ya D minus. Akasema and I will surprise you, unanichukia but I will surprise you. Bwana asifiwe. So hata wakati mtihani ilitoka, mimi sikutaka kuangalia marks yake kwa sababu tayari najua marks yake. Niangalie nini? Nitume message ya kufanya nini? Huyu ni mtu ya D minus. Lakini alipotoka kwa mtihani aliniambia, "Daddy, I will surprise you and I want us to bet with you. Nikienda university utanunulia simu." Nikamwambia hata wewe, hata tukiweka beti ya elfu milioni ngapi wewe utapata chochote. Bwana asifiwe. So nilipoingia nyumbani wenzake wakaniuliza, "Daddy, umetuma message?" Sema message ya kufanya nini? Huyu marks yake inajulikana. Hadi baba sasa mkachukianga abana ta. Wacha tuwapende tu wote. Na walipo mwenyewe akakuja aliponiona kwa gate naingia mwenyewe akakuja, nilikwambia daddy, nimepata C plus. Bwana asifiwe. Nikamwambia wewe ni mkora, hata hii C plus yako mpaka nipate kwanza watume kwa simu ndio nijue. Tata akasema huyu amepata C plus. Nikamwambia hapana, wacha nipigie mwalimu wake. Hata mwalimu wake aliponiambia amepita, nikamwambia tuma marks yake. Baba, omwana kanyole C plus. Mimi nataka nishukuru Mungu. Nenye wele hapa ni baba na wefwe na huyo mtoto sijui kama hapa. Sandra amekuja? Hajakuja. Kwa hivyo mimi kwa ushuhuda wangu nataka tu nishukuru Mungu. Sikujua Kenya mzima huyo mtoto tu ndiye alipita kwangu. Hata wenye walipata huyo tu ndiye alipita. Haleluya. Malangali bana bawele eliye nilese bibako nasima wele ta. Ese sumyanga abana babandu babira bakali wanaenda university. Malangali wange nakaja university tabalikanyole ndi minus. Mungu alinikumbuka. Nataka tu nishukuru Mungu. Wele asikala wele. Sasa Bishop ndaleta huyo mtoto umuombe. Yeye pia ananiambia September, daddy, prepare 100,000 budget yangu ya kwenda university. Na nikaambia mama yake hiyo nitabomoa tu, hiyo sio shida. Bwana asifiwe. Nono ese nge manatangasi anga makela manyiriso omundu mulala yengene wabirire mukenya. Yaani kasa mara B B B minus B B B B alianguka tu subject moja, hata angekuwa na B minus. Hata namre bana mwana huyu likela hakuna kuiba mtihani. Mimi nilipita mtihani.
Mungu wa amani aendelee kunena na nyinyi, aguse watoto wenu, mkiamini itatendeka. Haleluya! Mkiamini katika haya madhabahu itatendeka. Bwana asifiwe. Na akaniuliza, huyo mtoto ulikuwa unasimamia alipata grade gani? Nikamwambia mwalimu, niambie Karen amepata grade gani? Ati amepata B minus. Akasema si nilikwambia imemfuata tu. Na wewe ulikuwa unasema mimi si. Bwana asifiwe. Yaani askofu, asante sana kuombea watoto wetu. Yaani babo siku zila iko mwana na vile ligera tawe. Sikile kama ani hakawa nilibo mchuli nibo kama ani kefwe. Wera mubite chihabi. Wera mubite chihabi mara musime nana nasimire khuli somomba khale musime saba bana bosi. Kakhabonyolele ingo wange nikanyolanga namba 65 khu 70. Olimure bandu bena magapi ali 65 khu 70. Mara nereba nani babana ba namba 1 mpaka 70. Ona mwana alilo namwe. But lastly, Mungu ametenda miujiza. Msichana anaitwa Sandra anaenda university. Mkaweze kubarikiwa.
Makofi mazuri. Si ni ukweli yeye ndiye amepita Kenya mzima. Kenya mzima. Kenya mzima. Yeye ndiye amepita. Na ni ukweli. It's not a joke. Sio mchezo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we celebrate our children, and as far as this altar is concerned, watoto wetu lazima wapite na lazima watakuwa juu. Kuna mwingine ana ushuhuda apart from masomo? Mwingine mwenye ana ushuhuda? Asante. Na unaitwa nani mama? Ehe, peana ushuhuda. Mungu. Amen.
Kwa sababu ya maombi ya kanisa, mimi ni mwalimu wa Cardinal, nilisimama kwa niaba ya shule yangu kimaombi.
Yes.
Lakini nashukuru sana maombi ya kanisa kwa sababu shule yangu imeweza kupita vizuri na watoto wetu wamepita vizuri.
Amen.
Tuko na A plain, tuko na A minus, watoto wengi wanaenda university. Mtoto wa mwisho, mtoto aliyekuwa mwisho ni mmoja tu na alipata C minus.
Amen.
Tunashukuru sana Mungu.
Wonderful. Piga Yesu makofi mazuri.
Tunashukuru sana Mungu, lakini nina one request.
Wonderful.
Tafadhali kanisa tuombee watoto wetu. Cardinal tumezika watoto wawili, mmoja amefanya mtihani last year, tumezika jana. Wakati matokeo ilikuwa imetoka alikuwa mochari na alikuwa amepata B plain.
Shetani. Pole.
Tuombee watoto wetu. Disemba tumezika mtoto ambaye anaingia form 3. Tumezika yule mtoto alikufa tu kikabla, lakini huyu wa mwenye amekufa wa mwenye amefanya KCSE alikuwa na meningitis. Tafadhali tuombee watoto wetu wanapoenda shuleni, wanapotoka shuleni, wanapofanya mitihani, tuambie Mungu atulelee watoto wetu, tukatae kifo cha mapema. Kwa hayo machache, mbarikiwe.
Amen. We stop it katika jina la Yesu. The plans of our enemies, mipango za maadui kwa watoto wetu hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. It is so sad. Yes, it is very sad kusikia mtoto wako amepita na anazikwa. Inafanyika. Inafanyika. Madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya watu hawakusoma, madhabahu ya watu ambao hawakufaulu. Usipoivunja, mtoto analeta grade kwa familia ambayo ndio ya kwanza, mapepo yote yanasimama. Ndio sababu wanasema kwamba dedicate your children, dedicate their careers, dedicate their classrooms. Na haswa Watoto wanapoenda shuleni, ambia watoto wenu wasikule mabiscuit zenye watoto wengine wanakuja nazo. Biscuits na quenchers. Ambia watoto wenu, tafadhali, ukienda shule ukimaliza biskuti yako, enda nunua biscuit kwa kioski. Biscuit zinamaliza watoto wa watu, quenchers zinamaliza watoto wa watu, watoto wanapakawa, watoto wanaingia Illuminati bila kujua, watoto wanaingia devil worship bila kujua. So kama wana revival na Wakristo wote, ambia tu mtoto atosheke na hali yake. Bwana asifiwe. Kuna mtoto mmoja wa mshirika wetu kule Sirisia. Huyo mtoto kwa tunamwombea hapa. Mtoto alienda shule na marks 397 Lugulu Girls. Lakini alipokunywa kwencha akakula biscuit, hata kuandika jina lake sasa hawezi. Hawezi. Memory imepotea. So ambia watoto, na kutoa hiyo kitu ni gharama. Kumng'oa hiyo ulimwengu ni gharama, kwa sababu kwenja iko mixed na damu ya binadamu. So ambia watoto wenu, shopping yenye nimekununulia ikikwisha, vumilia. Soma, utakula biscuit hata ukitaka box 100 utakula. Yes, utakula. Because watoto wanakula vitu, wanatuletea kazi hapa ina gharama, kwa sababu kubomoa damu ya mtu katika mwili yako si kazi rahisi. Those are one of the strongest covenants, human blood. So ambia watoto wenu, ukienda shule tosheka na nini? Na ndio shule zingine hata tumeenda katika mikutano tumecancel mambo ya kwenja, hatutaki shuleni. Ya shule zingine kama shule kama Kibabii, kwenja hakuna kwa shule, kwa sababu kwenja ndio devil worship inatumia. Bwana asifiwe kanisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Mnanisikia vizuri? Ambia watoto wenu, ukimaliza shopping yangu kama mzazi wako, vumilia mpaka vile nitakuletea ingine, kwa sababu kuvunja damu ni kazi. Watu wanasema mimi ulikunywa damu yangu, nataka kunikemea niende wapi? You took my blood, I am dead. So the worshiper in schools is real. Illuminati is real. LGBTQ is real. Let us tell our children categorical, you are joining secondary school, there is some characters is satanic. So that sitaki kazi mingi. Imetugharimu. Ndio mtoto sasa memory imeanza kurudi, ameanza kurecover. But baada ya muda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa upendo, this is 2025, sitarajii mniletee cases kama hizo. Ambia watoto wenu mapema. Ambia tu mtoto, ukisoma utakula chenye unataka. Hiyo tu. There is time for everything, si ndio? Yes, there is time for everything. Vumilia yako ikiisha, ukifaulu, ukipata kazi, hata ukitaka biscuit lori mzima utanunua. Yes. Kuliko Kuliko kuharibu maisha yako kwa sababu ya biscuit. Amen. Asante. Wacha tu atulie kama mama yake ako. Mama yake ako wapi? Mpe tu mama yake. Asante. Mpe tu mama yake. So tuhadharishe, tuko katika ulimwengu wa hatari. Tuko katika ulimwengu wa hatari sana. Asante. Kama kuna ushuhuda mwingine? Maxwell Gabriel. Maxwell ndio wewe sasa kupambana. Maxwell. Ah! Omanya kupambana leo mtu chile kucha rais. Mama na umri. Rais. Rais. Wako nazi hawa. Kecha sana. Rakuche, nata kuita twende. Lakini our God, somebody say our God lives. Mungu wetu anaishi. Piga Yesu makofi mazuri. Na pia nataka kusema ili before aongee. Ukiwa mgonjwa usiendenge matanga kama wewe ni mgonjwa. Ukiwa tu mgonjwa usiende pale. Because atakukatisha haraka. Hiyo anga ni ya spirit ya wenye wamekufa. Bwana asifiwe. Ukiwa tu mahututi usiende ukaangalia mtu kwa jeneza kama wewe ni mgonjwa. Ukimwangalia tu hivi, na hiyo bahati mbaya ni ugonjwa yenye iliua yeye, ofwani. Ofwani. Olobile okani. Kwa hivyo msiendenge, kama unajua una shida tuambie mapema. Bwana asifiwe. Maxwell ile karibu tutoka, lakini niambia Mungu haiwezekani. Na nikasema akunywe tu maziwa atakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Asante, salamia Maxwell.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi ni mzima, naendelea katika Bwana. Jana ilikuwa challenge mzito kabisa, lakini bishop akaniambia usiwe na wasiwasi, mambo iko sawa sawa. Vile nilifika Bungoma West sikujua, lakini after a short while nikatibiwa.
Alipita mtihani Kenya mzima. Tupige Yesu makofi. Anacheza. Wewe unacheza. Na hiyo ndio ukweli, si ndio? Yeah. Kubo si woni obirire. Wona akabirire bosi bakwire. Wote wameanguka. Bwana asifiwe sana. Asante Mary, karibu sana katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Shangwe na vigelegele kwa mwaka mpya. Nashukuru Mungu ni kwa sababu mngekuwa mnachanga pesa ya matanga kwa ajili yangu. Lakini nashukuru ya kwamba huyu Mungu anaishi. Tarehe 1 sikujua vile nilifika Bungoma West. Nilicollapse na nikakimbizwa huko hali mahututi sana. Nilipofikishwa huko nikawekwa oxygen, lakini Mungu alikuwa pamoja nami. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu masaa 12 ya hiyo asubuhi ya tarehe 1 nilichelewa kuamka na nikawa na ndoto. Katika hiyo ndoto nilikuwa natembea na yumba yumba, sina nguvu, najishikilia kwa vitu na nikaanguka. Na nikaanguka kwa mtaro, lakini huo mtaro Mungu alisaidia tukawa wameweka ni kama mbao mbao. Sasa nikaanguka juu ya hiyo mbao, lakini chini ya mtaro maji ilikuwa inaenenda. So nilipoamka nikashangaa, ni mwaka mpya na ninaota ndoto gani mbaya hii? Kwani huu mwaka sasa itakuwaje kwangu? Sikufikisha saa 3 asubuhi. Masaa 3 hiyo nilikuwa nimecollapse, ninakimbizwa kwa hospitali. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kabla kitu chochote kitendeke, Mungu huwa anajulisha watu wake. Kule kuota niliamka nikakemea nikaomba, lakini niliona sikupata hiyo breakthrough, but because Mungu nikasema, Mungu nakataa magonjwa, nakataa mauti. Mungu alinisaidia na ndio sababu nimesimama hapa leo hii nikisema ni asante kwa Mungu.
Amen. Amen.
Now for the last 2 years nimekuwa na challenges. That's why mmeniona sijaonekana kwa kanisa vizuri vizuri. Lakini naamini Mungu, hiyo climax ya tarehe 1 imemaliza, na naamini huu ni mwaka mpya na maisha mapya.
Amen.
Na ninashukuru Mungu sababu Mungu wetu yu hai.
Amen.
Sifa na utukufu ni kwake Bwana.
Amen.
Asante Jehova.
Mbarikiwe sana, pigie Yesu makofi. Baada yake karibu saa 5, saa 4. Nikasema she'll be okay. She'll be okay. Bwana asifiwe sana. Onyeshanga watoto namba yangu wajue. So that ukipata shida hata kama umezima, yeye ajui mtoto aliniongelesha. Bwana asifiwe sana. Mtoto alipiga simu ati mama, mimi mama amewekwa kwa mashini. Namwambia atakuwa sawa, niko naenda kwa madhabahu lakini ako sawa. Piga Yesu makofi. Asante, asante. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mwaka wa 2025. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikifanya kazi 10 years bila mshahara. Bwana asifiwe.
Amen.
Kafika last year, Dismas alikuwa tunafanya na yeye kazi, alikuwa ameniambia tututembelee Bishop akuombee kwa hii mambo yako yenye inakusumbua. Kwa hiyo muda yote nilikataa, nikasema itakuwa tu sawa. Ikafika mwezi wa 5 wenzangu wote wakaandikwa. Ndio nikajua sasa ni mbaya. Nikaanza kutafuta Dismas mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikampigia simu nikamwambia, Dismas uko wapi? Ati nakuja kazi. Nikamwambia nataka nikuone. Bwana asifiwe. Ila alifika kwa ofisi akaniambia nimefika, nikamtafuta nikamwelezea sasa niko tayari kutafuta bishop.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia nitampata aje? Akaniambia kuja kwanza Jumapili kwa kanisa ushiriki, alafu watatangaza wiki ya kuona bishop, utakuja utamuona. Nikakuja kwa kanisa, akaniona, nikamwambia nimekuja, akasema ni sawa. Wakatangaza siku ya kuona bishop, nikajiandaa hiyo siku, nikajileta mwenyewe. Bwana asifiwe. Nilikuja nikapata bishop, nikapanga laini, nikaeleza bishop shida yangu, akaniambia itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimefanya kidogo wakatangaza interview ya hospitali, kuna kazi walikuwa wanatangaza, nika apply. Hata nilikuwa nimekataa ku apply, lakini mwisho nika apply siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Wakati nili apply nikakuwa shortlisted, nikaambia bishop. Bishop alianza kuniombea. Vile nilimwambia tu nime apply kazi na mimi yenyewe nimekuwa kazi bila mshahara 10 years. Bwana asifiwe. Bishop aliniambia itakuwa sawa na tukaanza maombi. Wakati nilikuwa shortlisted nikamwambia niko shortlisted, akaniambia itakuwa sawa. Tukaendelea na maombi. Nikaenda tukaitwa interview, nikamwambia nimeitwa interview, akasema itakuwa sawa. Nikakuja tukaomba, nikaenda interview. Wakati matokeo ilitoka, walituambia baada ya interview only successful candidates will be conducted. Sasa nikangoja kuwa conducted. Wakati sasa walikuwa wamemaliza list yote, ilikuwa mimi ndio number 1 kwa list ya 120 wenye waliandikwa.
Number 1. Makofi mazuri.
Nataka nishukuru hii kanisa sana, nataka nishukuru Bishop, nataka nishukuru Dismas mwenye alinielezea hapa.
Yes. Payroll. Amen. Anaingia nini? Payroll.
Sasa nimeahidi Bishop fungu la 10 ni yake, shukrani itakuwa ya hii kanisa. Sasa hiyo ndio ahadi yangu na Bishop, mshahara ya kwanza.
Amen. Amen. Wacha Mungu akutendee. Mungu akutendee na akuinue.
Basi nashukuru hii kanisa sana, Mungu awabariki.
Amen. Piga Yesu.
Jirani mwambie yako inakuja. Mwambie jirani yako, mwambie yako inakuja. Katika jina la Yesu. Mwambie yako inakuja. Katika jina la Yesu. Amen.
Kwa revival yote yawezekana, kwa revival. Kwa revival yote yawezekana, kwa simama tucheze. Yote yawezekana, kwa revival yote yawezekana, kwa revival yote yawezekana, kwa revival. Kwa revival yote yawezekana, kwa revival na kazi tunapata, kwa revival watoto watasoma, kwa revival yote yawezekana, kwa revival yote yawezekana, kwa revival magonjwa yanapona, kwa revival uzima tunapata, kwa revival yote yawezekana, kwa revival yote yawezekana, kwa revival mashamba twanunua, kwa revival nyumba tunajenga, kwa revival yote yawezekana, kwa revival yote yawezekana, kwa revival wote twainuka. Mimi hata mtumishi wa Mungu, madhabahu matakatifu, Pastor Office, viongozi wa shirika wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi hakika nimekosa pa kuanzia. Mtumishi wa Mungu amenichallenge nikasema sasa hata nikakosa kuamka kusema ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi yangu ni mengi. Nataka tu kuwatia moyo ya kwamba ukiingia hapa jinsi mimi niliingia, nilikuwa mdhaifu, sikuwa na chochote. Niliingia nilikuwa ninadharauliwa mimi mwenyewe mpaka nikajidharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii leo niko na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Nimeheshimika ya kwamba watoto wangu wamesoma na wamepita na watakuwa hodari katika ulimwengu kupitia kwa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kushuka na inua madhabahu ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, asante. Umbali umenitoa mimi na wale watoto. Huyu mtoto wa mwisho niliingia hapa akiwa class 2. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tumedharauliwa tu, hatukuwa hata hakuna mwenye angejua kuna kitu kinatoka kwa watoto ama kuna kitu kingetoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukushukuru Mungu, umbali huu ni Mungu amekuwa mwaminifu. Nitazidi kushuka na kunyenyekea. Jambo la muhimu na la maana ya kwamba ukifika hapa amini tu hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kuhangaika, amini tu. Mimi nilikuja hapa 2011 na kuanzia hiyo 2011 niliamini na moyo wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na kazi, kazi nilipata hapa, sikuhongana. Watu wakati ile walikuwa wanaongana 200,000 clerk officers, lakini mimi nilikuja nika apply, nikaleta baba akaombea barua yangu nikapeleka, nilipewa barua, nilikuwa kwa gazeti. Sisi wakati ile shortlist, but shortlist ikawa kwa gazeti. Na watu walikuwa around 135, nilikuwa namba 44 kwa ile gazeti. Bwana Yesu asifiwe. Sikutoa chochote, madhabahu tu ndiye niliyepigania na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukija hapa, amini tu huyu Mungu na uamini neno la nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtafanikiwa. Amini tu neno la mtumishi wa Mungu na umtii tu, ukuwe tu chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ufanye kazi. Chochote Mungu atakupatia, fanya kazi tu kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu, nimekushukuru ya kwamba unasema mshahara wa kwanza ni wa madhabahu. Mimi pia mshahara wa kwanza ilikuwa ni wa madhabahu na nikaona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa wote kwa ajili ya maombi. Tuombeane tu, kwa sababu bila maombi hatuendi mbali. Na maombi, tukiwa na maombi na mtumishi wa Mungu akitubeba, hakika tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru hata wenzangu wamekuja kutoka Samoya.
Ukiwa mdhaifu, jipe moyo na ujipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pia mimi nilikuwa mdhaifu, nilikuwa sina, nilishuhudia Jumapili, nilikosa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii sinaenda kuwa na kila kitu. Bwana na wabariki.
Bwana asifiwe kanisa. Madhabahu ya Mungu, baba wetu mtumishi ambaye Mungu alimlete kwa ajili ya mioyo yetu. Nimesimama mbele yenu nikisema Mungu na ainuliwe. Kupitia mahali hapa, hakika sijui niseme nini. Bwana asifiwe. Nina ushuhuda wa mwaka. Ninaona watu wakiendelea kushuhudia nini mwaka. Kweli mimi sikuja tarehe 1. Lakini kesho yake nilikuja, tarehe 1 nilikuja, lakini kesha sikuja. Na ninajua ushuhuda mwingi huwa unatolewa siku ya kesha. Bwana asifiwe. Hakika nimechochewa tu chini, nikasema na mimi niko wapi? Na Mungu wangu nimemweka wapi? Kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Hakika ninashukuru Mungu sana kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Hii kanisa sio kanisa kawaida. Wapendwa, wacha niwaambie. Mimi nilikuwa mfriends, mkweka mwenyewe, lakini wakati nilioleka na tukakuja Bungoma na tukaona kanisa ya Friends iko mbali na sisi, tuliingia kanisa ya nani? Reformed Church. Hakika tulihudumu katika kanisa la Reformed Church miaka 22. Na tulikuwa wabarikiwa pale, lakini tukaona hali ikawa ni hatukupendezwa nayo, na tukaona hakika hapa hii madhabahu hatutapata baraka zetu. Kama mwanadamu utaamua, uangalie mahali umesimama panafaa, amua. Amua mapema kama vitu vitakuharibikia. Tuliweza kuamua, na hata mzee akasema mimi nitaenda tu kukaa nyumbani, sitaenda kanisa lingine. Lakini Mungu akiwa ameweka paji ya kujua ya kwamba utamalizia wapi, atakuonyesha. Aliweza kutuonyesha kupitia kwa mtoto wetu first born Kifres, na wakati alishuhudia, ndio nilikuwa nasema hivi, hata kama wewe ni mkubwa, mwalimu alisema siki zako ya mtoto yako, mtoto naye atakuwa kureveal siri ya Mungu, kwa sababu Mungu anapenda watoto. Bwana asifiwe sana. Tuliweza kusikiza mtoto wetu na tukaweza kumfuata, na hakika wakati tuliingia mahali hapa sijui niseme nini jameni, sijui niseme nini. Baraka zenye nimepokea, siwezi kusema ati mimi ni mzuri kuliko wengine, lakini sijui viko vinatoka wapi. Bwana asifiwe sana. Na sitakosa kujua, sijui vinatoka wapi. Ninatoka hapa kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Baba, nakuinamia kupitia kwako nimepokea maajabu. Na ninasema Mungu, Mungu wa Israeli, usitamani chochote Baba. Wacha tu Mungu aingie ndani ya mioyo hii. Baba, usitamani chochote kweli. Bwana asifiwe sana. Mimi mwaka mwenye umepita nimebarikiwa maradufu. Na hata mimi nikakaa chini na mzee tukasema, yaani walikuwa wanasema ati vitu vinatoka juu vikianguka. Vitu vinaweza tokaje huko juu vikakuangukia? Na kumbe Mungu anaweza kufanya jambo na ukaona hakika, yaani una nguvu ya kupeleka mkono upate hiyo kitu, una nguvu, lakini utaona imekufikia. Ndio sisi jameni, mimi na mzee ndio huyo hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Tumebarikiwa. Kwanza kabisa tumekaa, tulikuwa na shamba, mtoto tumelima kwa hiyo shamba miaka inaenda 30, na tulikuwa tumelindia tu mtu. Baadaye hiyo shamba ikatangazwa. Mzee ndiye ako na namba ya mwenye shamba. Hiyo shamba ilitangazwa, Mzee akasema, sasa nitakata wapi nyasi ya ng'ombe? Alikuwa ameweka napier grass pale. Akasema nitakata wapi? Nikasema cha mtu ni kama umefunga kwa mguu, inaweza enda ikakuacha. Hatukukuwa na chochote, hatukukuwa na wazo la kusema sasa ploti 2.5 hapo town utaipataje? Tukawa hasa yeye mwenyewe ndiye akaanza kutangaza, wameiweka kwa hall, wametangaza, wanaiuza. Bwana asifiwe. Hatukukuwa na la kusema. Lakini baadaye mtoto hapo Nairobi, msichana, kumbe ameona wanauza. Na akapiga simu akasema, baba, nimeona hiyo shamba yenye unakata nyasi wanauza. Akasema, oh, kumbe mmeona. Ati yeye wako na watu wamekuja kwa boma, anawapa namba ya mwenye shamba, anawapatia. Bwana asifiwe. Hey. Yaani huyu mtoto bila aliuliza akasema, kumbe alikuwa anasema na baba atakata wapi nyasi. Mtoto akaanza process huko kufuatilia mtu mwenye shamba, wanafanya na yeye kwa building moja. Yeye anafanya chini, huyu mtu ako juu. Bwana asifiwe. Mtoto akakutana nangu kutoka Kakamega huko Butere. Bwana asifiwe. Hii ni maajabu ya Musa. Tulistukia mwezi kakaribia katikati, tunaona watu wawili wanaingia na gari. Na wakauliza kuna shamba hapa yenye wanauza, tumekuja kwa mama na tunajua mzee wewe unaweza kujua, tuonyeshe. Wakati mzee alisema yeye iko hapo yenye nauzwa, wakatoka na mzee na wakamwambia usifike kwa shamba, onyesha tu na urudi nyumbani. Na tukajua sasa ikaenda. Sasa hapo ndio tukajua hao wanaenda kuchukua. Akasimama kwa gate na akaonyesha shamba ndio hiyo. Na wakati aliwaonyesha wakaenda kwa shamba wakamaliza, wakarudi tu haraka, wakapima wakamaliza wakaenda. Na wakakuja wakachukua gari, wakasema si mkunywe chai. Wakaenda. Na mzee akasema basi yeye imeuzwa. Tukatoa nini? Tukatoa roho, tukatoa tamaa. Basi si tumekaa, tukakaa. Mwezi sasa mwezi kaisha. Na wenye wanakuja kwanza Wakikuyu walikuja wengi kabisa. Sasa tukawaambia tukawapea namba, wakienda. Sasa wakanyamaza. Na mtoto mwezi kaisha na akasema, mama, nataka kuja nyumbani. Kuona kidogo tu ndio nirudi kazi. Ndio nirudi Nairobi. Na bila alikuja, mtoto akakuja, tukatengeneza mboga, tukapika chakula, wakakula na wenzake, wakakaa mpaka usiku. Hasemi chochote. Sasa wamekula chakula wamemaliza, tunaona kwa bedroom wanacheka, wanacheka. Wasema watoto na wanyolani, bana wanyolani. Mnakomu pale basi. Kidogo tunaona wanatoka nyuma. Sasa si wamepanga line na si wanaimba. Wanasema asante Mungu, wanakuja. Sisi tumekaa. Tunaona mtoto anakuja kwa baba yake, akakuja na hao wamemfuata wanacheka, anakuja na bahasha. Anasema baba, surprise.
Surprise.
Bwana asifiwe. Vile mtoto alisema surprise, sisi hatukujua ni nini.
Yes.
Jamani, kutoa ma documents ni title deed.
Piga Yesu makofi mazuri. Title deed.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, hata nimelia. Title deed. Na ni shamba ya town saa hii hata wakikwambia bei utakaa chini. Utakaa chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ilikuwa milioni 10, saa hii ni 20. Bwana asifiwe sana.
Amen. 10 million.
Yaani hatukukuwa na la kusema, hatukukuwa na la kufanya, hata mzee akasimama na akawa stuck. Akashindwa kucheka, akashindwa kuongea na akakaa chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaomba pale, tukashukuru, tukasema Mungu wewe ni Mungu. Sasa hii imetoka wapi? Punde sio punde. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni wa ajabu. Tunaona mtoto msichana huyu mwenye alioleka kwa mzungu huyu anakuja, na wakakuja wakatuuliza, kama ni mahari tuwape pesa ama tuwajengee mahali. Na tukawaambia pesa vile sisi tunaonekana na magonjwa kila wakati, tutamaliza tu saa hii. Bwana asifiwe sana. Hawa watoto wakasema, sasa wakasema kile mtaamua. Mwalimu alisomesha kile wewe mwenyewe unaamua kwa roho yako, na ukasema tu ni mimi nataka hii. Kama unataka mabaya tu inakuja, kama unataka mazuri inakuja. Sasa wakasema sisi wenyewe amua. Tukaangaliana, akasema akapigia kijana mkubwa simu na Mombasa, akauliza kijana akasema, baba, ni nyumba, msichukue pesa. Bwana asifiwe sana. Hakika vile nimesimama hivi, hatukushika hiyo pesa. Hiyo pesa inakujia tu kwa hewa. Inaangukia mwenye anachenga. Wanashikisha tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema sisi tukishika tu hakuna kitu chochote tutafanya.
Yes.
Sasa wenyewe wako nafanya tu maneno pole pole, wameshindwa inasimama kidogo, tutaona wanapiga simu, hata sisi hatupigi, sisi hatujui. Unaona tu foreman anakuja, hey, prepare, tengeneza, tengeneza. Sasa kumbe umemalizana huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyumba ndio hiyo iko inajengwa kwa huo mwaka mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Punde sio punde. Bwana asifiwe sana. Mambo iko hapa. Hii madhabahu inaongea. Na hii madhabahu kinyenyekea. Nikakumbuka juzi vile tulienda, ilikuwa tarehe 27. Tukaenda nini huko Nyerere huko, mama yangu akiwa amefunga miaka 10, miaka 100.
Yes.
Wakati tunaenda, mama wakati walimlete anatembea kwa wheelchair ndio, lakini vile walimleta akasimamishwa hapo, nakumbuka kitu aliongea, na hii kitu huwa alikuwa anatuambia, hatukitaka kuishi kwa dunia hii, tembea pole pole, uwe pole pole, usiwe wa haraka. Na nikaona tena akarudia hiyo jambo, na ni mzee wa miaka 100. Wakamuuliza, mama, ushuhuda wako? Akaniambia, mimi niko na Mungu wangu, na wakati niko na Mungu wangu ninaomba nitembee pole pole mpaka siku yangu itakapofika. Atukiishi dunia hii, tembea pole pole. Ohena asili ya leita, yaani usipeleke mkono mahali penye mkono wako ufiki. Lakini shukuru Mungu, hata maombi ni mafundisho imekuwa hivyo. Shukuru kwa kile uko nacho na uangalie kwa kile kidogo hicho, na ukajazwe nayo na ukaombe Mungu, na vingine atashibisha. Bwana asifiwe sana. Sasa punde sio punde, Christmas vile ilifika, watoto wakakuja wote kwa sababu walitaka kuenda kusherehekea nyanya yake kwa hiyo miaka, wakakuja. Lakini mwaka huu walikuja haraka kwa sababu kila mtu alikuja akiwacha nyumbani kwake, sababu hawakungoja mpaka tarehe 1. Tukaenda hiyo nao, tukarudi, walikuja na gari na magari mbili wa wavulana, msichana moja, basi. Sasa kidogo vile tulitoka huko wakasema sisi hatulali kwa sababu kesho tuko tunarudi, tumewacha kazi huko inaharibika. Sasa wakakuja, tukalala nao kesho yake tarehe 28 wanataka kuondoka. Hey, jameni, niwaambie nini? Naweza kuwa Bwana asifiwe. Sasa gari moja yenye walikuja nayo inaitwa ni Mitsubishi. Mitsubishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wakati walikuja na huwa wanakuja na magari zao na wanarudi na watoto wao kila wakati. Na wakati walikuja tulijua tu Kawaida wamekuja na magari zao na familia zao wanarudi. Asubuhi ilipofika wamesemezana wanarudi na gari moja. Tuliona tu watoto wanaamka. Asubuhi hiyo tunawaombea. Na kijana anaamka na ufunguo. Sema baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile aliamka na ufunguo akapatia baba yake, baba yake akasema ya nini? Ati hii gari ingawaje tumetembeleamo sana, lakini wakati tunawaona mnatembea hivi, hatuwezi kurudi na magari yote huko. Ingawaje tulisema tununue mpya ndio tuwaletee. Unajua alileta ya kwanza, lakini akasema ilipotea ndio ikapatikana tena. Akasema sitaki magari ya kesi kwa kwenyu, akaiuza. Sasa huwa tunakaanga tu. Sasa mtoto akasema ingawaje tulitaka tununue mpya, lakini corona ikakuja, biashara ikarudi chini. Lakini vile tunawaona tunatembea hivi, hata kama ni gari imetumika, ufunguo ndio hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Insurance ndio ilikwisha juzi, siku zimepita karibu 2.
Hiyo sijali.
Sasa hiyo ndio tuko tunatafutia, lakini gari yenu iko nyumbani. Hekima ya ndani, tujue tutafanya nini.
Amen. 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 Amen.
Tumishi ya Mungu.
Amen.
Baba asante.
Lazima wewe.
Baba asante.
Amen.
Baba asante.
Nashukuru Mungu.
Ingawaje hii nyumba wakati ilianzwa, Baba alikuja kwa neema akaweka msingi. Nikaanza kujenga. Nashukuru Baba.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Sitaki kuongea sana, kwa maana mama amemaliza kila kitu. Nitakujana namna hii niharibu yangu ni kushukuru Mungu, kushukuru Bishop, kwa maana tukifanya kitu chochote mpaka ushauri kutoke kwake.
Amen.
Mimi nataka kusema namna hii, vile umekaa namna hiyo, ulizaliwa siku moja, utakufa siku moja. Na kama Mungu alisema utakuwa na ndege,
Utakuwa nayo. Amen. Amen.
sisi tulisarauliwa kabisa sisi, na kumbe kama huna watu wanakusarau kabisa, lakini wakati utapata wanatoka kabisa. Sisi tulikuja Bungoma Town 1982.
1982. No, ongelea kwa mic baba watu wasikie.
Sasa tukawa tu namna hiyo, kanyumba katoko namna hiyo, hata sofa tulikuwa nayo ika nini
Mshikie, mshikie ndio aongee vizuri. Unaona wale mwana baba.
ilikuwa ikaoza. Sasa ile mimi tumeanza kupata kidogo kidogo, ndio tumeona wale hawakuwa wanatupenda na wale wanatupenda. Mimi nataka kushukuru na tena kuombea msichana mmoja hapa town, Jirani wetu anauza vitu kwa kibanda. Alikuja akanipata mimi nakata nyasi kwa hiyo shamba. Akasema, baba, na tuombe uchukue hii shamba. Niliona alikuwa na nini wazo mzuri sana, lakini nikamuuliza, mimi niko na nani na nini ya hii shamba, kwa maana ni mamilioni ya shamba hii. Lakini wakati walikuwa wanakuja kuuza, hata mwenyewe aliniuliza, mzee, umekaa hapa 30 years, huwezi kuchukua hii shamba. Nikamwambia, daktari, niko na nini yaweza kukupatia wewe kwa hii shamba? Lakini ya Mungu na itabaki ya Mungu. Hiyo shamba wakati nilipata karibu nikatwe mapanga hapa kwa hiyo shamba kwa ajili ya nini mpaka. Niliambia jirani wangu tutengeneze hii mpaka, akaniambia wewe ni caretaker, unaweza kutengeneza nini namna gani? Nikasema
From caretaker to landlord.
yes. Sasa wakati alienda mpaka kwa lands, na mimi nimejua hiyo shamba mahali natoka ninaenda, mahali naenda. Yeye alikuja juzi. Wakati alienda kwa lands, wakamupa nini search, tena wakamupa map, akakuja na mimi naleta nini survey, akasurvey. Alisema ati wale wako na nini na ni yani wale wako na mali wananyanyasa wengine. Nikamwambia wewe umekuwa na kadi tatu na mimi sina hata moja, nakata nyasi kwa hii shamba. Sasa leo nimekuwa mimi ndio. Nikamwambia na hiyo tuachie Mungu. Mimi nataka kuambia washirika wenzangu, si wewe ndio utanunua ama mtoto yako hatapata, lakini kama iko kwa ukoo yako, hata mjukuu ama kitu atapata.
Amen.
Mimi si life story ya Bishop wakati alikuwa anasarauliwa, yangu na yake ni sawa.
Amen. Yes.
Mimi ati mtoto wa Mkongo, yani mimi baba yangu alikufa nikiwa 2 years, na alikuwa kwa hiyo boma nilielewa. Sasa unajua polygamist.
Yes.
Yule baba lililea alikuwa na mama tano, wa wangu ni sita. Walifanya mambo wakati alikufa wakasema hakuna kitu chochote nitachukua hapo. Hata juzi last year but one Walienda wakauza shamba wapi? Ploti yetu huko wapi? Webuye. Wakawanya pesa milioni 16, na mimi sikupata hata moja. Sasa juzi vile tuliambia bishopu huyu msani wangu anataka kulijengea, hataki kunipa nini pesa, na pesa ilikuwa kidogo, hata iweze kufika milioni 1.
Kuna Mungu.
Na mimi nikaambia mama, hizi nini 900,000 hii tutajengea nini? Wache hii atujengee. Ameweka nyumba imefanya watu hapo jirani yangu wakasituka. Na hiyo nisema kama hiyo nyumba itakwisha, sitaki bishop na wazee hawa peke yake, nataka kanisa yote kwangu kuenda kufungua hiyo,
Amen. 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 Amen.
kwa maana hiyo ni yenu. Kama si yenu, si nyinyi, singepata hivi.
Yes. Yes.
Tutakuwa tu pamoja, tunaenda pamoja, tufungue ndio tuone itatupatia nini katika kanisa yetu hii. Hiyo nyumba ni ya kanisa, si ya Barasa na Beatrice.
Yes.
Tungepata wapi kama si kanisa? Sasa nini hiyo gari wameniletea gari, ingawa haiko kwa condition nzuri sana.
Hiyo sio wewe umepata gari Baba Leonard. Mambo mengi.
Asante baba. Lakini ninakimbia, juzi niliweka 9000 kurekebisha vitu kidogo, inakimbia, lakini nini license, nini road license haijawekwa. Waniletea gari ya kubeba zaidi ya watu 8.
Ambia jirani unaonaje?
Nilikuwa
Ambia jirani unaonaje?
nasema hiyo gari, nikaambia mama
Watu nane.
hiyo gari, niliambia mama hata ingawa hatuna sahi, lakini soda tu mshiriki akunyweko tu hapa tu.
Good.
Hiyo ndio nataka, kwa maana mimi sikujua naweza kufanana na ama ni kufika nafasi ile niko namna hiyo. Siku hii nikipita,
Wachana na Yesu.
kila mtu ana mimi na mimi kawaida naenda tu. Sasa nataka kuwashukuru sana matunda kwa use hii nimepata na kanisa itapata.
Bwana asifiwe. Amemaliza so akienda sana Na maneno inaanza kupotea.
Kupotea. Hakuna shida.
Mate inamrudisha kwa mdomo. Ndio naamka hivyo nasema asante, mtumishi wa Mungu amesimama, acha tumpe nafasi yake tukisema haleluya.
Simama baba kwanza. Nikienda kwa boma ya baba huyu na mama ni town, lakini hiyo nyumba walikuwa na boma chini.
Basi.
Hiyo ndio ushuhuda mkubwa. Usijidharau. Salamia tu jirani yako, mwambie usijidharau. Mungu akiwa mbinguni, kuna uwezekano hauna chochote leo, ana mipango mizuri. Amen.
Mungu awabariki sana. Siwezi rudia vile baba amesema. Na wakati nilipoma hiyo nyumba, na wakati nilijua hii kanisa, nimekaa kwa hiyo kanisa ya Reformed miaka 22 nikipoma kanyumba kangu. Wakati niliingia hapa, si kumaliza hata miezi 4. Nikatandikwa na nini? Na tiles.
Times.
Bwana asifiwe. Wapendwa, nashukuru baba bako Kio. Anasema tuko mahali pazuri kwa wakati mzuri. Kwa nini tena? Kwa mikono mizuri, wakati mzuri na mahali pazuri. Na hiyo inatosha hivyo. Na mwenye atachukua haya maneno na aweke hapa, Mungu hana upendeleo.
Amen. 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 Multiplication, increase and enlargement. Unafikiri Mungu anaongea bure? Mungu akiongea ameongea. Na leo Mungu anaongea juu ya maisha yako kwamba waliokudharau siku inakuja watakuheshimu, utapata kazi yako, utapata ploti yako, utapata gari yako, utajenga katika jina la Yesu Kristo. Unajua mimi nikiendaga kwa mama mshauri natoroka kuku tu. Kwa sababu najua kuku itachinjwa. Na sasa niko peke yangu. Sasa dawa ni kutoroka haraka. Nikifikanga tu kuku. Bwana asifiwe. Sasa nikijua sitaweza, ninaomba nikiwa nimesimama. Bwana asifiwe. Watu wanasema huyu mtu appetite yake ni mjinga. Haleluya. Na nikikula kuku niko shida. Hii ni familia Mungu ninafurahia kwa sababu tumetembea pamoja na Mungu ametenda step by step. Kwa hivyo ushuhuda wote tunampa Mungu utukufu. Haleluya. Asante. Tutamaliza tuna hiyo kitabu. Leo ni siku ya ushuhuda. Leo ni siku ya ushuhuda yenye Mungu ametutendea ni makubwa. Na washukuru sana wale mlikuwa jana kule Samoya kwa mzee wetu Henry Peter Enenga Kai. Tulimpeleka kwa Bwana jana, tunashukuru Bwana kwa wale mlikuwa huko. Huyo mzee alikuja kwa ofisi akasema, baba, kwa sababu niliona faili yake imekuwa closed. Kwa sababu sina peanga indication. Faili ikiwa closed, ninajua iko closed. Akakuja ofisi akasema, baba, siku yangu ikifika, watu wa Kristo lazima wakule ng'ombe kwangu, wasiende na njaa. Mimi pia nina nyanya karibu anafika 100 na kitu. Kabla hajaanza kushindwa kukuja kanisani akasema, siku nitakufa, Wakristo wakule na wabakishe, wasipokula mtaona.
Na akasema kwa hizi ng'ombe zangu, hii moja, kuna mama Metri, wale mnajua mama Metri, hii ng'ombe ndio ya kwanza, mkiongeza zingine muongeze. Kwa hivyo sisi Wakristo hatukuli ng'ombe ya mila na desturi, lakini mtu anaweza kusema siku yangu ikifika, kwa sababu kuna umri anajua tu siku zimefika, na anasema hii ng'ombe itakuwa ya kwanza kuchinjwa. Hiyo sio mila. Kama mimi mwenyewe ningekuwa mzima, Wakristo wangu hawezi enda njaa. Kwa hivyo nikiwa nimelala, wakikula mimi nitafurahi. Hivyo ndio Nyenga alikuja ofisi akaniambia, baba, mimi naona siku zangu zinaenda kuwa mbaya. Alikuwa amenipa title deed, nikamwekea ya shamba huko chini. Akasema, baba, nataka hiyo title deed kwa sababu vile naona siku zangu zimekaribia. Kwa hivyo nikamwambia kuja next Sunday, hautakufa kama sijakupea hiyo title deed. Nikambebea title deed yake, nikamletea, na akasema, baba, ukoo yangu ni kanisa. Chochote kifanyika kwangu, ng'ombe iko, lazima wakule. Lazima wafanye nini? Kwa hivyo ng'ombe mliokula, sisi hatukuli ng'ombe ya mila. Na ng'ombe yetu si wenyewe tunachinja. Hawa ndio walichinja Dismas. Hiyo haina muungano na mila na desturi. Is that clear? Is that clear? So mtu asiseme mtumishi aliruhusu tukakula ng'ombe. Hiyo ng'ombe ilipeanwa kwa ofisi. Na nikampatia title deed yake. Nikamwambia sasa beba mzuri uende uweke. Na siku zikaanza kuhesabiwa. Bwana asifiwe. So usiseme mtumishi, yale maswali unauliza mimi nilipita kitambo. Siwezi fika hapa. Nilipita kitambo. Sisi hatukuli ng'ombe ambaye inaombewa kwa kaburi. Sisi hatukuli ng'ombe ambao wanaitia mapepo ndani, lakini tunakula ng'ombe imetakasika. We pray for it. It is served as food, kama shukurani. Mimi nyanya ameshapeana ng'ombe yake na ataenda. Alikuwa anasema sasa naonekana sina miaka mingi, lakini hii ng'ombe ndio ya kwanza, muende muweke. Isifanye shida. Bado hiyo ng'ombe saa hata tena imezaa tena. Sasa tunashindwa itachinjwa yote. Alipeana ng'ombe, sasa tena imezaa. Ai! Sasa tumejuzi mama akaniuliza, Bishop, sasa hii ng'ombe itakuwaje? Nikasema usijali, siku ikifika tutapata njia, si ndio? Kwa hivyo nasema kwamba sisi kama Wakristo tuna masharti yetu, tuna imani yetu. Hatuwezi pewa ng'ombe na ukoo. Hapana. Lakini wewe mwenyewe ukiwa umefikisha miaka ya Mungu, because kuna miaka yenye Mungu anataka tuishi, miaka 70 plus ni bonus. Ikifika bonus ni neema. You live by the grace because Mungu amefanya haki yake. Bonus haina makataba. Bonus ni grace. Bwana asifiwe. Kwa hivyo I want to clear that air kwa sababu kulikuwa na maswali. Kulikuwa na maswali kwamba Bishop this time amefanya namna gani. Niko timamu sana. Mungu wangu hajaniacha, ako na mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi. Huo ushuhuda unatosha kuwa neno la siku ya leo, kwa sababu umeonyesha ukuu wa Mungu, matendo ya Mungu, yale Mungu anaweza kufanya, na maandiko yanasema tunashinda shetani kwa neno la ushuhuda. Kwa hivyo naposoma hilo neno, wakimaliza tunaamuka juu, tunamshukuru Bwana.
Leo tunataka tumshukuru Bwana kwa ajili ya matendo makuu kwa watoto wetu kupita, kwa sababu asilimia 85 ya watoto wetu they are C plus and above. C plus and above, including mtoto yule ati huyo mtu akaambia huyu mzee ni caretaker tu, unaniambia nini? Leo they engage with landlord with the same rights. Same rights. Hallelujah. Yaani nasikia tu uzuri. Nasikia mzuri sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sasa mkiona hivi karibuni wananibariki na kitu, mtu asinionee wivu. Mtu asionee mimi wivu. Nikibarikiwa mtu asinionee wivu. Asante. Yes. Baba ulikuwa unasema ulikuwa na neno. Just 1 minute. Unajua these are the elders of the church. Now kama ni
Arrival. Revival Prophetic Living Ministries is a ministry of its own kind. Wow. Oh. My son, make a decision today kabla ibada ishe. Uko mahali pazuri and at the right time. You can be, unaweza kuwa unabeba president, huwezi kujua through this altar. So make a decision with my daughter-in-law. Wow. It carries life. It carries all the blessings. Mama, just stand up and wave. Ndio nilipuke.
Tayari mimi ni ushuhuda. Nimeona last year first and last year. What next?
Wow. I'm a living testimony through this altar. Wakati nilikuja, nilikuwa niko naongea na nalia. Na sikuwa nalala kwa nyumba yangu kwa sababu ya shamba. But as I'm standing before you now, I have all the peace. Tulikuwa na magari, but singeendesha. Kuendesha ni ajali. Ile salama mnaona mambo ya magari. But as now, because of this altar, na drive wakati mwingine naweka mkono hapa nikumbuka yale Mungu mahali nimetoka. Wakati mwingine nafaa
Hey.
kama inaenda. But siku hizo wapendwa, ilikuwa nikiingia kwa chombo chochote, guarantee an accident. An accident. Nilimwambia last time I've had 16 clean accidents. Accident 16. You can't believe it. Haya, mimi mwenyewe ni ushuhuda, mama ni ushuhuda, but our latest ushuhuda ni huu, and through this altar. On 31st, our second born son alipigia simu kanipa ujumbe. Nikamwambia kabla hiyo siku send something nipeleke kwa altar. That's how I've trained them. As we are talking like this, we have a doctorate in our family. Dr. Jason Waliaula. Do I take it for granted? Do you take it for granted? Dr. Jason Waliaula. And it's through this altar has all the blessings. Ndugu zangu wenyeji na wageni, just humble yourself.
Na usijitunishe. My brother, yaye sana wetu. Papa ni mwenzangu, bakoki wangeni bakhana abo wela mwe bulamu mala muliekho matunda ke babana. Papa semale na pastor. And I've always said one of these days nitakwambia kitu, na hiyo kitu iko kwa oven, is being molten, itakuja.
Yes. Yes.
Tumuombee, tumuombee. We're in the right hands at the right time, in the right place.
Amen.
God bless you. Mungu awabariki.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. So wonderful. Hiyo tukiongeza sitoka tunaharibu. Soma neno na tuamke. Wacha akimaliza kwanza katika jina la Yesu.
Zaburi 106
Ndio.
kuanzia 1 hadi 5. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana,
Nani anaweza kutenda haya kama si Mungu?
kuzihubiri sifa zake zote?
Tunasimama hapa kuhubiri sifa, uwezo na matendo yake makuu ambaye anatenda, kwa sababu tumeona waliokuwa chini, waliokuwa wamedunishwa, leo wana amani, leo wana boma zao, leo wanaendesha. Na uendeshe katika jina la Yesu.
Heri washikao hukumu
Shika tu hukumu na imani hii,
na kutenda haki siku zote.
tenda haki siku zote.
E Bwana, unikumbuke mimi
Mungu akukumbuke vile alivyokumbuka Daudi, vile alivyonikumbuka.
kwa kibali,
Tulianzia Sio, tulianzia Sinoko Primary, hatukukuwa na kitu, hata kiti ya kukalia hatukukuwa nayo. Wa kwanza Kenya mzima ametoka wapi? Revival. Piga Bwana makofi. Ametoka wapi? Ukiwa hapo usiogope mchawi. As far as I'm here, don't fear. Bwana asifiwe. Huyo ni kitu kidogo, si ndio? Yes, just matter of time.
unijilie kwa wokovu wako.
Soma kwa sauti, rudi yako tena nyuma ya mstari, anza tena katika jina la Yesu.
Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
fadhili zake ni za milele.
Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana,
Matendo makuu kama haya tutakosaje kuyatenda, kuyanena?
kuzihubiri sifa zake zote?
I'm here to preach his goodness and his mighty.
Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote.
Nyinyi mshikao hukumu na kutenda haki siku zote.
E Bwana, unikumbuke mimi.
Ambia, inua mkono wako ndio mstari, Bwana unikumbuke mimi.
Bwana, unikumbuke mimi.
Raise up your right hand, ambia Bwana unikumbuke mimi.
Bwana, unikumbuke mimi.
Jinsi ulivyomkumbuka Daudi mtumishi wako, na mimi mtumishi wako niko hapa. Taja jina lako mbele za Mungu. Taja jina lako mbele za Mungu. Ambia Bwana Wafula nikumbuke. May God remember you. May God remember your children. May God remember your cries. May God fight your battles. May God increase you. May God give you the word of testimony in the name of Jesus Christ.
My first born ananiambia juzi kwamba alienda Governor Sakaja kwa ofisi. Ati alienda akaona governor. My first born governor wa city. Bwana asifiwe. Angalia jirani, ukipinga hiyo unahitaji kwenda hospitali. Na mambo yako njiani inaku. The word says our children will be mighty in the land. The word says our children will be mighty in the land. Receive it in the name of Jesus. Akiwa hapa, hata kama ako chini kiwango gani, hii madhabahu itamnyorosha na iweke kwa laini. Haleluya! Piga Yesu makofi. Ndio.
Ili niuone wema wa wateule wako,
Tutakaa hapa kuona wema wa wateule wa Mungu,
nipate kuifurahia furaha ya taifa lako
tupate kufurahia wokovu wa taifa lako takatifu
na kujisifu pamoja na watu wako.
na kujisifu pamoja na watu wako. Tuko hapa tunajisifu kwa sababu Mungu ametenda, Mungu amejidhihirisha, Mungu ameonekana, Mungu ametenda, amefungua, ameinua katika jina la Yesu Kristo. Can we stand up? Ambia tu Bwana asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa neno lako. Asante kwa mwaka 2025. Ninakushukuru kwa mipango ulionayo kwa ajili yangu. Ninakushukuru kwa ushuhuda unaoniandalia. Ninakushukuru kwa kujenga. Ninakushukuru kwa kufungua milango yangu. Ninakutukuza kwa ajili ya watoto wangu. Somebody lift up your voice. Just start celebrating Jesus. Ambia Bwana asante yako. Ninakataa kukataliwa. Ninakataa magonjwa yasiyotibika hayana nafasi katika familia yangu. Ninakataa miscarriage, nakataa kufunga biashara. Ni mwaka wa kupanuliwa, ni mwaka wa kuongezewa, ni mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Ambia tu Bwana asante kwa watoto wetu kwa kupita, na tunakushukuru kwa ajili ya career zao, kwa sababu wanaenda kuleta vitu vikubwa katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, ambia tu Bwana asante. Ambia Bwana hakuna kama wewe. Ambia Bwana wewe ni wa ajabu, umeinuliwa na umetukuka. Neno lako ni amini, neno lako ni amini. There is God in heaven. Raise up your voice. Ambia Bwana nitetee, nataka kukushuhudia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama hapa nikikushukuru, ninalihimidi jina lako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa kwa matendo makuu, kwa ushuhuda, kwa utendaji wako. Sifa na utukufu Mungu zinakurudia wewe. Hakuna wa kulinganisha na wewe, hakuna wa kufananisha na wewe, hakuna Mungu mwema kama wewe. Wewe ni wa ajabu, wewe unatenda mambo.
Baba, asante. Yesu, asante. Kuna watu wamehangaika mpaka wanakuuliza maswali. Kuna watu wamehangaika, na waombea nguvu mpya siku ya leo. Naimarisha magoti yao siku ya leo. Naimarisha mikono yao siku ya leo. Hamutateseka, mkaendelee. Mwaka mpya ushuhuda wenu unakuja. Kuna watu wamedhulumiwa, kuna watu wameishi kwa landi muda mrefu. Mwaka huu ni mwaka wa mwisho kwa wewe kukodesha nyumba. Mwaka huu ni wa mwisho kwa wewe kukodesha nyumba. Mwaka huu ni wa mwisho, unaenda kuingia nyumba yako, unaenda kuingia nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna familia ambazo watoto wote hakuna mwenye ameajiriwa. Nafungua milango mbele yao, nafungua milango mbele yao, milango ya kuajiriwa ninaifungua katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nafungua milango, kwa jina la Yesu nafungua njia, kwa jina la Yesu nafungua njia, kwa jina la Yesu nafungua milango katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amenenewa maneno machungu na mume wake. Kuna ndoa zinapitia machungu. Natangaza urejesho katika hizo ndoa. Natangaza amani katika hizo ndoa. Natangaza amani katika hizo ndoa. Kuna mtu akipata pesa zinapotea. Pesa hazitapotea mwaka huu. Nakemea nguvu za majini. Nakemea madhabahu ya waganga. Nakemea madhabahu ya Illuminati. Nakemea madhabahu ya devil worship. Nakemea madhabahu ya majini. Na wanyang'anya picha za watu wa Mungu. Na wanyang'anya pesa zao. Na wanyang'anya nyota zao. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Kuna mtu ananenewa kwamba wewe ni bure. Kuna mtu ananenewa na mume wake kwamba wewe unaniletea hasara. Leo nabadilisha hiyo maneno. Hautaitwa wa hasara, kwa sababu baraka zinakuja na zitapitia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Kuna mtu anaona watu wanne wanamuita katika ndoto. Kuna mtu anaona katika ndoto anafukuzwa na nyoka. Kuna mama katika ndoto ananyonywa matiti yake na mtoto. Si mtoto ananyonya matiti, ni majini inanyonya matiti. Matendo makuu ya Bwana. Nakemea vifo vya mapema. I rebuke premature death. I rebuke the accident. I rebuke the covenant of darkness. Kuna maagano ya kishetani, madhabahu ya Kiislamu. Kuna mtu ameshika mume wa mtu mahali hapa kupitia kwa maagano ya uganga. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba malaika Mikaeli na upanga, naitisha damu ya mwana kondoo wa Mungu, ninakata hayo maagano. I dismantle that covenant katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Ukainuliwe na ukapewe sifa. Unashika mtu wako mkono na kumwelekeza mwaka mpya, aingie katika hatima yake, aingie katika hatima yake. Kuna mtu anafanya kazi ya askari na ako hapo nyuma na mshahara wake haufanyi kazi kwa sababu payslip yake imewekwa Lake Victoria. Baba, ninang'oa hiyo payslip, ninang'oa hiyo payslip katika Lake Victoria kwa mamlaka ulionipa ya kung'oa, kubomoa na kujenga.
Ninang'oa hiyo payslip, ninang'oa hiyo pesa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ameingia kwao, watu wanakufa kufa. Nasimamisha roho ya mauti, nasimamisha roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Nasimamisha roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna mtu watoto wake upasuaji, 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 mambo ya kupeleka watoto theater, kwa jina la Yesu nashika laana ya mzazi mmoja, laana ya mzazi, laana ya mzazi katika Methali 26 mstari wa 2, Mungu ukasema laana isiyo na sababu haitampiga mtu. Ninakata laana inayosababisha watoto kupasuliwa. Mwingine watoto wanapata chronic disease. Ninaichoma hizo chembe chembe katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Baba, asante kwa kila mmoja. Natambiri ushindi katika maisha ya kila mmoja. Watu wako wakainuliwe, wakalitukuze jina lako. Baba, ukarejeshe wanaohangaika. Kuna mtu anahangaika, kuna mtu amekula, kuna mtu amekunywa Holy Communion ambayo sio ya hapa. Kuna mtu amekula mkate wa maagano sio ya hapa, na inamsababisha kuna mapigo katika nyumba yake. Ninaharibu hiyo maagano, ninaharibu hiyo maagano. I dismantle it katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Na nena ushindi na ufanisi, ukainuliwe na ukapewe sifa. Mahali watoto wetu wako tunaofunika na damu yako, tunatangaza ushindi, wanaosoma, wanaofanya kibarua wakapate promotion. Asante kwa sababu hakuna yeyote atakayesimama mbele ya watu wako. Asante Jehova. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana mwombezi wetu. Amen. Asante Yesu.